Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Julai 8 mwaka huu 2022, msanii Burna Boy aliachia albamu yake ya sita LOVE DAMINI, ambayo mpaka sasa inafanya vizuri sana na tayari imekwisha kuweka rekodi mbalimbali kiulimwengu kwa nchini Marekani upande wa chart ya Billboard, baadhi ya kazi kuingia, lakini sio hivyo tu, kuongoza kwenye radio airplay kwa Uingereza na upande wa maduka ya kimuziki pia imezidi kukimbiza pakubwa sana. Upande wa Boomplay Music, albamu hii ya LOVE DAMINI imekwisha kufikisha jumla ya streams milioni 100, na hii ni album ambayo imeweza kufikisha idadi hii kubwa kabisa ya wasikilizaji ndani ya muda mfupi sana, tangu kutoka kwake Julai 8 mpaka ile unapokupatia taarifa hii Agasti 18. So ni takriban mwezi mmoja tu, mileage kubwa sana. Na ukumbuke wasanii wawili pekee kutokea Afrika ambao walikuwa na jumla ya idadi kubwa sana wasikilizaji kwenye duka hilo la kimuziki la Boomplay alikuwa ni yeye pamoja na Kizz Daniel, ambao wote walikuwa na jumla ya streams milioni 300. Alianza Kizz Daniel akafuata Burna Boy, na Kizz Daniel alikuwa na mileage kubwa sana kutokana tu na kazi yake moja ya kimuziki ya Buga kufikisha jumla ya streams milioni 100. Soko nao Burna Boy kutokana na rekodi hii kuiweka, ni kufikisha streams milioni 100 ndani ya mwezi mmoja tu, inafanya kuwa msanii wa kwanza ambaye ana jumla ya streams wengi zaidi, yani kutoka milioni 300, na huenda mpaka sasa anafikisha jumla ya streams milioni 370. LOVE DAMINI ni album ambayo ina hits nyingi kama Kilomita, kuna Sayansi, kuna Cloak and Dagger, Last Last, For My Hand, Weird Dreams na zingine, huku wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani Ed Sheeran, J Balvin, Khalid, Blxst, Karan, Popcaan, Victor na wengine. Hii hapa ni SNS Management.